Siku za hedhi kwa uchache, vitabu vya fiqh vimetuelezea yaumun wa leila, mtana mmoja na usiku mmoja. Kwa mfano leo Jumanne umepata mtana mzima na usiku wake pengine ukapata, basi Jumatano waweza kuamka wewe tahara. Siku moja tu, 24 hours, 24 saa unakata hedhi yako. Na ikiwa ni mwanamke yani ambao umeolewa na wajisafisha katika sehemu zako za nyeti, basi waweka kidole ndani ama pamba ama kitambara cheupe ndani ya kizazi chako. Ukitoa utaangalia rangi tena kwenye mwangaza kama huu tulionao hapa, uangalie ile rangi ni rangi gani. Ukiona rangi hakuna nyekundu, hakuna manjano, hakuna nyeusi, jua wewe ushatahirika. Basi nenda ukajinadhifishe, uoge josho la hedhi ili upate kufanya ibada zako. Na kwa hivyo huo ni uchache. Na kawaida ya hedhi ni kuanzia siku 2. Wengine wanapata siku 2, wengine siku 3, wengine siku 4. Kila mmoja ana hedhi yake. Usiseme mimi miezi 6 iliyopita hedhi yangu ilikuwa ni siku 4 tu. Kuanzia hii Januari mwaka huu hedhi yangu inkwenda siku 7. Wewe kuwa kila siku. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili ni stress. Pengine una exams ama una hamu ya kitu ama mambo nyumbani hayakwendei vizuri, kazi haziendi, basi waweza ukaongeza siku zako za hedhi ama zikapungua. Kitu chengine ni kusafiri, pengine umebadilisha hali ya hewa ama ulikuwa mgonjwa huku nyuma, sasa mwezi mwingine hedhi yako itabadilika. Maisha yakibadilika na hedhi yako inabadilika. Unaendelea wingi wa hedhi kama vitabu vya fiqh vinavyotuelezea ni siku 15, 15 days. Ikifika 15 days, ikiwa bado wewe wamwaga damu kama mwanamke na ilikuwa ni hedhi umeanza siku 15 iliyopita, basi siku ya 16 asubuhi ama alfajiri, wewe amka uoge, ujitwahirishe josho la hedhi, uanze ibada yako. Kukipambazuka, tafadhali nenda ukamwone tabibu.